Katika hali ya kawaida, mtoto anatarajiwa kuacha kukojoa anapofikisha miaka 2 hadi 3. Kuna sababu mbalimbali zinazofanya wengine waendelee kukojoa hata baada ya umri huo kupita. Sababu moja kubwa ni kucheza sana wakati wa mchana na usiku kulala bila kujitambua. Watoto wengine wanashindwa kutawala kibofu cha mkojo wao kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Baadhi ya tiba za kukojoa kitandani ni kama ifuatavyo. Namba 1, asali. Chukua kijiko kimoja cha meza cha asali, mpe mtoto alambe polepole hadi akimalize kabla ya kwenda kulala. Tumia tiba hii mpaka tatizo litakapokoma. Yawezekana kabisa mtoto akashindwa kuacha kukojoa kwa kutumia tiba hiyo namba 1 ya asali, walakini pia yawezekana asali katika maeneo ambayo unaishi haipatikani, basi unaweza kutumia tiba namba 2, ndevu za mahindi. Chukua kiasi kidogo cha ndevu za mahindi, chemsha katika glasi 2 za maji kwa muda wa masaa 4, na baada ya kupoa mpe mtoto wako anywe kabla ya kwenda kulala, na kwa hakika akiamka atamka yuko safi kabisa bila mvua kumnyeshea kitandani. Namba 3, kitunguu maji kwa asali. Chukua kitunguu maji kimoja, kisage katika mfumo wa uji, kisha chukua kijiko kimoja cha meza cha asali, changanya kwa pamoja, mpe mtoto asubuhi, mchana hadi jioni kwa muda wa siku 30. Kwa hakika tatizo litakoma. Kama hakuna maswali yoyote atuandikie katika komenti. Kama utakuwa na maoni pia yaache hapo hapo. Usisahau kuipa alama ya kidole video hii iwapo umevutiwa nayo, na usisahau kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hakika tutumie chakula kama dawa, vinginevyo tutatumia madawa kama chakula chetu. Tukutane katika videos nyingine. Bye.